Shikaji zangu, nataka niwape taarifa ambazo ninazo muda huu. Taarifa ambayo ninayo muda huu ni taarifa ya Master J pamoja na Alikiba. Mnajua, unafahamu kama ni mtembeleaji wa mitandao, utakuwa unafahamu nini ambacho nakizungumzia hapa. Nakumbuka last week Master J alimzungumzia Alikiba na Alikiba akunyamaza kimya, akaamua kumpiga pale Master J naye za uso. Lakini pia Master J baadaye akaenda kuomba msamaha kupitia media ya Alikiba, sababu Alikiba ni CEO pale Crown Media. Sasa Master J kitu ambacho sasa hivi anakizungumza ni kusema issue iliyokuwepo sasa hivi tunasubiri familia kuona watazungumza nini. Yaani issue imefika kifamilia, ngazi ya kwanza kabisa ambayo Master J ameona ni ngazi sahihi, kwa sababu Alikiba alitumia lugha fulani hivi ngumu kusema wewe una dalili zote za upinde, ndio maana una mambo fulani hivi. Unajua tukisema upinde utakuwa unafahamu. Sasa Master J anasema wanasubiri kuona ni jinsi gani familia itachukua maamuzi kuhusiana na kauli ya Alikiba kumuita Master J ni upinde, ana dalili za upinde. Na mwanasheria wa Master J yuko mbioni kwenda kufungua jalada ambalo litamfanya Alikiba aweze kusimama pale kwa hakimu na kuweza kujibu mashtaka kama kwenye familia ikishindikana. Alikiba akishindwa kwenda ku apologize pale makosa yake, basi watu wataenda kupanda pale masjala yoyote ile, iwe ndogo iwe kubwa, kwa ajili ya kwenda kusikiliza shtaka hilo hapo la Master J na Alikiba. So story kupitia Wise Media ndio hiyo hapo, nimeamua kukusogezea kukupa update na habari mbalimbali za kiburudani. So niambie, unadhani Alikiba ataweza kwenda kuomba msamaha ama atapotezea? Ama unadhani Master J anaweza akakaza fuvu na kusogeza hii taratibu ikafika mbali zaidi na watu kwenda kusomewa na mashtaka mbele ya Pilato, Mr. Hakim au vipi? So ikifikia huko itakuwa ni mbaya. Mimi natamani kuona mambo tu yanakuwa sawa, kwa sababu tayari zimeshatokea ni emotion za watu, kila mtu ameamua kubeba la kwake hivyo. So Master J ngoja tuone ustaarabu wake na atautumia, lakini pia Alikiba akiamua kuweka ustaarabu vizuri zaidi, ataamua tu kuchuna, maisha mengine yataendelea. Mimi naitwa Abu Tabak, endelea kubaki na Wise Media, uzidi kupata update na habari mbalimbali. You feel good, Mungu ni mwema, tunazidi kuenjoy. Mashavu yatabaki kwa wale wote ambao wanatuzimia na sisi tunawazimia zaidi, au vipi? Enjoy.